Muonekano wa AUNTY EZEKIEL kwa sasa mtandaoni unazidi kuwa gumzo kwa hiki ambacho tunakiona. Ukiangalia hapa akipost picha zake, jinsi ambavyo mashabiki wanakuja kucomment kulingana na hiki ambacho wanakiona kwenye posti zake mbalimbali. Watu wanasema ameenda UTURUKI kutengeneza shape yake, kwa sababu ukiangalia hapa jinsi ambavyo shape ilivyo haikuwa hivi before, lakini kwa sasa ukiangalia unaona kabisa kuna kitu pengine kimeongezeka katika mwili wa AUNTY EZEKIEL. Sasa kabla sija kuletea posti zake hiki ambacho amekiandika, nataka kidogo nikukumbushe kile ambacho amekizungumza mpenzi wake Kusah alipohojiwa kupitia Dizzim Online kuhusu masuala haya ya mpenzi wake kutengeneza shape. Sasa hebu msikilize Kusah majibu yake baada ya kuulizwa masuala haya ya kwenda UTURUKI na kufanya surgery na vitu kama hivyo.
Mimi mbaya.
Niambie.
Naloga.
Kuandikia wasanii ngoma.
Ai, sinaandika bei sana hadi hawaji tena.
Tuambie basi.
Mimi sasa hivi naandika nyimbo moja milioni 7.
Swala la AUNTY EZEKIEL kwenda UTURUKI lina ukweli wowote?
Itakuwa si unaona kapendeza dada ya watu. Shape nini?
Umechangia kama bei gani pale? Au kama shilingi
Toka kama milioni 90 hivi.
Milioni 90, yani ndio ambao umetoa wewe. Alafu mwenyewe Aunty kama milioni
Kama milioni 110, kama milioni 200. Kwa ile shape sio ya mchezo, ni gharama sana. Yaani sasa katu limekaa vibaya, naambia mama katoa kwa tumbo hapo. Huko imekaa vibaya, mbona kaniongezeka hips kidogo. Yaani ninavyotaka mimi yawe ndio inavyokuwa. Kwa hiyo mimi na enjoy sana.
Kusah sasa hivi passport unayo kwa sababu tunakumbuka.
Hayo ndiyo majibu ya Kusah baada ya kuulizwa kuhusu mpenzi wake kutengeneza shape. So sijui kama ni kweli ametoa hiyo milioni 90 na hiki ambacho anakizungumza kina ukweli kiasi gani. Sasa ukiacha majibu ya Kusah, ukitembelea kwenye page ya AUNTY EZEKIEL utaona hapa posti zake zikionyesha muonekano noma sana wa tofauti kweli kweli. Kwanza kuna post ambayo ameiposti muda mchache uliopita kupitia ukurasa wake wa Instagram, posti hii ambayo unaona hapa, hii picha, alafu kwenye caption Aunty ameandika endelea kubishana, mazingaombwe yapo. Mwisho kabisa hapa ameweka kimoji cha kucheka kwamba watu waendelee kubishana lakini mazingaombwe yapo. Nafikiri unafahamu ukisikia neno mazingaombwe unaelewa maana yake ni nini. Ni posti ambayo imepata reaction kubwa sana, watu wamekuja hapa kucomment kweli kweli kwa hiki ambacho Aunty amekiposti, lakini pia ukiangalia muonekano katika picha hapo. Kwa mfano nimeona comment ya Salama Jabir amekuja na kuandika mmeamkaje huko ndugu zetu. Alafu nimeona pia comment ya Mona Lisa ameandika yapo kweli ndugu yangu, maana kila nikikutazama sikumalizi, mazingaombwe yapo. Alafu akacheka kwamba Mona Lisa akimtazama Aunty amalizi, ama kweli mazingaombwe yapo, muonekano umebadilika kweli kweli yani. Namuona pia comment ya Shamsa Ford hapa ameandika walai yapo, alafu akacheka. Muona huyu ameandika yapo, huyu mwingine ameandika hata mimi naona mazingaombwe. Huyu amesema kweli kabisa. Unaona huyu amesema Anchese ni balaa, jipe raha. Mwingine ameandika hivyo, yani nakubali kabisa haya mazingaombwe uliofanya. Huyu ameandika umependeza mno. Huyu amesema kiboko. Huyu hapa ameandika kuwa uyaone. Kwa hiyo ni post ambayo wengi sana hapa wamekuja wanasema kweli mazingaombwe yapo kwa hiki ambacho wanakiona. Lakini ukiacha hapo, kuna posti nyingine ambayo ameandika hapa. Hii aliposti masaa 21 aliyopita, alafu akasema ningekuwa serious na maisha, kuna watu hata nisingejuana na nyinyi, ni huu ujinga umetukutanisha pamoja. Umeona, ni post pia ambayo inaonyesha muonekano mpya ambao Aunty anao. Kwa hiyo ukienda kuangalia kwenye peji yake hapa utaona baadhi ya picha ambazo zinamuonyesha akiwa katika muonekano tofauti, na mashabiki wamekuwa wakijiuliza pengine nini kimetokea, wengine wakisema kweli bwana, mambo ya pesa hayo, mtu ameenda UTURUKI kutengeneza shape. Si jambo jipya sana kuona mastaa mbalimbali wakitengeneza shape zao, wakienda kufanya surgery. Tumeona mastaa wengi ulimwenguni wakifanya vitu kama hivyo, lakini pia hapa Bongo tumeona baadhi ya watu maarufu, kwa mfano Muna Love aliweka wazi kabisa kwamba ameenda UTURUKI kutengeneza baadhi ya sehemu za mwili wake. Kwa hiyo ni issue ambayo ipo na watu wengi wanafanya sana, lakini kuna wengine ambao wanatumia Mazoezi kutengeneza mwili wao, japo ambao wanafanya mazoezi na wachukua muda mrefu pengine kubadilika. Ukitaka mabadiliko ya haraka basi unafanya surgery na pesa yake sio ndogo, lazima kidogo ujipange kuwa na pesa ndefu kuweza kubadilisha muonekano katika mwili wako. Japo kwa upande wa Muna Love yeye tumeona hapa akizungumza kwamba baada ya kufanya surgery ikamletea shida katika mwili wake, kama vile akajutia kidogo sababu alipata madhara baadaye. Lakini kwa upande wa Aunty yeye hajaweka wazi kama amefanya surgery, lakini kwa hiki ambacho nakiona kupitia picha zake, kwa sababu muonekano ni mpya, kaangalia shape kimesimama vizuri. Lakini pia mpenzi wake Kusah wakati anaulizwa majibu yake nafikiri tumeyasikiliza, japo kidogo amegusia masuala ya pesa hapo na vitu kama hivyo, lakini kwa upande wa muhusika mwenyewe yeye hajaweka wazi kama ni kweli pengine amefanya surgery na vitu kama hivyo. Hebu nipitie kidogo baadhi ya maoni ya watu wengine nione kwa kile ambacho Aunty amekiposti hapa kuhusu Mazingaombwe wanasema nini. Huyu amesema kabisa nayaona dada haya Mazingaombwe hayo. Lakini kuna posti nyingine huyu ameandika tena mazito. Shabiki mwingine ameandika kwa kweli yapo. Huyu amesema hapo panatosha, usipungue zaidi, kwa sababu Aunty alikuwa na mwili fulani hivi bonge bonge, lakini sasa hivi ukiona amekuwa kiportable, ana tumbo, umeona shape imekaa namba 8. Kwa hiyo huyu anamshauri kwamba hapa panatosha, asipungue tena. Unaona, huyu amesema naomba hiyo app ya kuwa na muonekano huo. Kuna watu wanaamini pengine labda ni application ametumia kuweza labda kuedit na kufanya kuwa na muonekano huu. Huyu amesema mbona Mazingaombwe tena international. Shabiki mwingine amesema chuma kimerudi kwenye form kama anaanza kukubali hivi. Mwingine ameandika anti, naomba dawa unayotumia mai wangu na kufa na unene. Kuna wengine wanataka pengine dawa ambayo anti anatumia wapewe ili wapunguze mwili ambao wanao. Shabiki mwingine ameandika kweli yapo, ndio maana mtindi wako bado umesimama ingawa unanyonyesha. Shabiki mwingine amesema hakuna kipya hapo. Huyu amesema wewe sio kweli, hiyo app naijua hiyo, sio wewe. Huyu hapa anaamini pengine ni application anti ametumia kuweza kubadilisha muonekano wake. Of course zipo application ambazo pengine wanatumia wadada kuweza kufanya mwili wao uonekane na shape nini, mtu anatengeneza kiumbo fulani hivi, lakini ukimwangalia live inaonekana kabisa ni tofauti. So kila mtu amekuwa na maoni yake, wengine wakiamini kwamba ni kweli kafanya surgery, wengine wanasema labda itakuwa ametumia app kubadilisha muonekano wake. Labda nikuachie wewe mwana SNS, uniambie mtazamo wako ni upi baada ya kuona picha za Aunty Ezekiel, lakini pia na maoni ambayo watu wametoa. Tuambie mtazamo wako, lakini kubwa kabisa endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald. Mwamba. Oh yeah. Donald Esco Donald. Mwamba. Oh yeah.